Unamwona mlinzi yule kasimama kwenye ile flame, sasa yule mlinzi, si ndio?
Ndio.
Unakuta mtu anakuambia kwamba yule mlinzi analinda. Unahisi yule mlinzi analinda wapi?
Ana nakwambia hivi siku zote unapouliza swali kwanza angalia swali yenyewe. Inaenda wapi, utafika wapi, inaishia wapi. Hasa swali hilo swali kuniuliza profesa kama mimi.
Subiri kwa jibu swali. Yule mlinzi kwenye ile flame pale, yule mlinzi analinda. Yani unamaanisha nini? Yani yule mlinzi analinda wapi?
Analinda lile jengo lenyewe pale ndio analolinda.
Mlinzi ana
Analinda lile jengo lenyewe.
kwa sababu mlinzi yule pale analinda, wanamaanisha
Analinda ile pale sehemu yenyewe kwanza alipoka na jengo lenyewe pale lililomzunguka pale, yeye ndio analolinda yeye sasa.
yeye ndio ana nini?
Analinda.
Mimi nikajua bana analinda labda kwenye nguo, labda kashona nguo kaweka linda.
Ah, achana hiyo.
Nikajua anasema yule mlinzi yule analinda. Hapo basi nimekuelewa. Hiyo imeisha hiyo. Sasa sikiliza. Unasikia wanasema kwamba oh, yule hajashinda yule. Yule hajashinda yule. Yule kabebwa. Yule kabebwa. Yaani kwamba alibebwa kutoka pale akatolewa nje au alibebwa vipi?
Hapana. Huyo maana kubebwa, yaani tunaweza tukafanya kama kwenye mpira, mfano kwenye mpira.
Simba wamebebwa. Simba wamebebwa.
Ehe.
Yaani kwamba wale wachezaji wote wamebebwa, wakabebwa wakapelekwa manyumbani kwao au wamebebwaje?
Sio kubebwa, yaani kama wamewapendelea mpira, yaani kama wali, yaani kama kuna timu fulani iliyokuwa inacheza na Simba, yaani mfano Simba na Yanga. Unaona? Hii mechi ya majuzi iliyopita hii, tunaweza tukasema Yanga imebebwa. Yaani kubebwa sio kubebwa kwamba kusema wamebeba mgongoni wamepeleka kwao. Wamewapendelea, yani kwamba kila wakifanya, yani ile wakifanya faulu refa apulizi ile filimbi kipenga kile anakausha, alafu Simba ikifanya faulu refa anapuliza kipenga.
Ndio anasema wamebebwa.
Wamebebwa Yanga.
Sawa. Sasa kwa mfano, sawa, umeshinda. Nakuja hili hapa. Unafahamu mpira?
Ninafahamu. Ila kuna mipira aina mbili.
Sawa. Ule mpira unaocheza uwanjani, si unaujua? Mpira unavyojua mpira, si unaujua mpira?
Naujua, ndio naujua.
Mpira ukiutathmini kwenye ubongo wako hapa, ukiuvutia picha pale ulipokuwa umewekwa pale uwanjani, pale umekaa au umesimama?
Sisi nikiangalia tu vile naweza nikasema mpira umesimama.
Ume Haya, na ukikaa unakuwaje?
Umesimama. Ukikaa yaani ule pale tunaweza tukasema hivi.
Ngoja kwanza, unasema ule mpira ukiwa umewekwa pale unakuwa umesimama, si ndio? Na ukiwa umekaa unakuwaje?
Ndio.
Hebu Nichambulie.
Yenyewe nilikuwa sijaelewa vizuri. Ule tunaweza tukasema umesimama na umekaa, vyote viwili vipo.
Oh no. Acha mambo yako bana. Mtu hawezi akawa amekaa ukasema amesimama na amekaa, inawezekana vipi?
Ushasema mpira sio mtu.
Haya, mpira ule pale pale ulipo umekaa umesimama.
Umesimama na umekaa, vyote vipo.
Bwana, hamnaga majibu mawili, jibu huwa ni moja. Acha mambo yako bana. Ule mpira pale umekaa umesimama.
Umekaa.
Na ukisimama unakuwaje?
Ukisimama na kwa vile vile.
Haki ya Mungu.
Hii imeenda.